Official Mume, goli 6 Mbeya City.
Yes baba. Yes, alkasasi haq. Yani anayekufanyia ubaya na wewe lipiza ubaya. Yani ile kwamba jino kwa jino. Yani ukiacha kufanya, anayekufanyia ubaya ukiacha kumrudishia unapata dhambi. Kwa hiyo ukimrudishia ni swawabu. Kwa hiyo sisi tulichomfanya Mbeya City, alichotufanya kutoa suluhu, atatuambia kwamba kwa nini alitoa suluhu ndo hii. Anapigwa mtu 6 bila majibu. Ndio hii tulikuwa tunataka. Pigwa mtu goli 5 half time goli 1. Kwa hiyo hii ndio inatakiwa, alikisasi haki. Kwa hiyo kipigo alichopigwa Mbeya City leo haturudia tena kutuletea jeuri.
Na hii tunaitafsiri vipi? Yanga amepanda kiwango ama kiwango kiko pale pale?
Mechi mbili za nyuma za Yanga ukizichunguza, mechi mbili za nyuma za ligi ni mechi ambazo Yanga formation yake alikuwa anaitaka imekamilika, kwa sababu unamkuta kama mtu Okelo, unamkuta Mudathiri Yahya na unamkuta Pacome, ni watu ambao walikuwa fit. Yani siku zinavyozidi kwenda Pacome anazidi kuimarika na Mudathiri anazidi kuimarika, anaelewana vizuri na Okelo. Unakuta ndo sababu ya kupigwa mtu 6. Na nilisema mpaka tukifika mwezi wa 5 mwaka huu tarehe 2 hivi 3 4, timu yote tunayokutana nayo tunaweza tukaipiga mfano wa hizi goli. Kwa sababu Yanga yetu sasa hivi sisi unamuona kabisa Baka amesharudi, unamuona kabisa pale Shabalala ndio vile amerudi. Unaweza kusema mtoto mdogo mwenye miaka 16 yuko vizuri. Kwa hiyo unakuta timu imegain. Kwa hiyo hivi tunavyotaka. Lakini haya yote Arafati Haji ametuletea vijana kutoka Zanzibar, kina Kasamilo na mwenzie. Unaona vijana wanavyozunguka pale kati, jinsi wanavyocheza. Na sio hawa tu vijana. Tukisema vijana wa Zanzibar wako wengi hapa Yanga, lakini Yanga nzima ilivyotulia ni kazi ya Arafati Haji na mwenzie Elis, na maana wao wametulia, maji yametulia, ndio ushindi unapatikana.
Goli la 44 Young Africans msimu huu, hii inaashiria nini kwenye mbio za ubingwa?
Ni goli la 44 msimu huu, lakini nikukumbushe kitu, Yanga tangu mwezi wa 3 mwaka 2024 tufungwe na TRA mpaka sasa hivi tarehe 10 na ngapi ile 16 mwezi wa 4 2026 Yanga hajafungwa. Ana unbeaten nyingi tu. Miaka miwili Yanga hajafungwa. Hilo sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Katika ligi hii Yanga hajafungwa. Katika ligi hii Yanga ndo ana magoli machache ya kufungwa, goli 3 tu. Namba za Yanga ukizichukua unaweza ukaogopa. Leo hii Yanga anacheza mpira ambao zile Yanga mbili zile zilizopita, maana Yanga ukitaka kuifananisha huwezi kufananisha Yanga na timu nyingine, ifananishe Yanga na Yanga. Zile Yanga mbili zilizopita ndio mpira ule uchezwa leo hapa. Mbeya City amepigwa mwana ukome, katulia.
Pacome Zouzoua kuibuka nyota wa mchezo, alistahili.
Amestahili. Nadhani hii man of the match ni takriban 3 na kuendelea hivi anachukua katika uwanja huu wa KMC. Ni mchezaji ambaye kila siku anakuwa bora. Katika karne hii miaka 30 iliyopita sijawahi kumuona mtu mchezaji kama Pacome. Haina ya Pacome bado sijawahi kuona. Miaka 30 iliyopita mpaka leo sijamuona zaidi ya kumuona Lunyamila na Mrisho Ngasa kidogo, lakini Pacome ni mchezaji ambaye ni wa karne. Ni mchezaji ambaye Yanga tangu iundwe wamepita wachezaji wawili tu. Namkumbuka Lunyamila na Mrisho Ngasa. Na huyu Pacome ni kizazi cha dhahabu, hakitatokea tena. Hakitatokea tena mfano wa Pacome mpaka miaka 30 tena ipite. Ni mchezaji ambaye ni bora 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 kuwahi kutokea. Pacome, tuache sifa za Pacome ni nyingi sana.
Urejeo wa Prince Dube, goli 2 kambani.
Dube Prince anarudi. Dube Prince na Mungu wake anazidi kumwomba Mungu wake amwepushie tena majeraha, azidi kutia kambani. Dube unamuona akikaa, Dube anakaa sehemu sahihi. Na sehemu anayokaa Dube akukose ama akufunge. Na ukisema Dube anakosa magoli, ukimchukua mtu mwingine mfano wa Dube ama umchukue striker mwingine acheze kama Dube, zile sehemu hawezi kufika wala hawezi kufunga kwa sababu Dube anakaa sehemu sahihi. Huyo ndo Dube. Ndio Dube kwa sababu anakaa sehemu sahihi na anafunga. Lakini mtu mwingine hawezi kukaa ile sehemu na akafunga kwa sababu Dube yeye ana uwezo mkubwa. Hamna mtu asiyejua Dube uwezo wake. Tumeona Ukija kuzungumza namba moja baada ya nyingine, ukimwacha Masaranga Yanga, ukija namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, kila mtu kacheza katika uwezo wake. Yaani kacheza kila mtu leo 10 ya 10. Kila mtu kacheza ubora wake. Kwa hiyo tunaiona hii Yanga ni Yanga ambayo inatoa majibu ya tarehe 3. Sasa wachezaji wale waliocheza katika ligi ya Muungano wanaenda kutupa kitu kingine. Wanakwenda kucheza kuwa fiti. Hata wale majeruhi wataingia taratibu taratibu katika ligi ya Muungano. Hivi ndio inavyotakiwa. Muungano, tuseme Muungano oe. Muungano oe.
Lakini Official Mume, mara kadha Young Africans ikikaribia kwenye mchezo wa dabi huwa inaonyesha kiwango kikubwa sana kwenye michezo yake kuelekea dabi. Lakini dabi inakuja na mtazamo tofauti. Tuseme dabi bado ni haitabiliki.
Sio dabi haitabiriki. Kila timu iliyotoa suluhu na Young Africans inakwenda kufungwa goli takriban 4, 5 mpaka 6. Kila timu ambayo imebahatika kutoa suluhu na Young Africans. Kwa hiyo dabi inaonyesha salamu ni hizi. Mechi za mwisho ndizo mechi ambazo zinaonyesha kwamba wewe kiwango chako kipoje katika mechi inayofuata. Kwa hiyo katika kiwango cha mwisho cha kujipima nguvu, sisi na Mbeya City ambaye ndio alipata suluhu, tumeona matumaini yetu sisi na Mbeya City na dabi inayokuja. Kwa hiyo mimi naamini kwamba dabi inshallah tutapata magoli mengi zaidi ya hayo.
Tutapata magoli mengi zaidi.
Yes, asante ndugu yangu.
Lakini wanasemekana kwamba game huende kapelekwa Arusha.
Popote pale sisi tunafuata matokeo.
Mnafuata matokeo. Arusha pale uone kama kutakuwa na namna fulani. Nyinyi mlipeleka Zanzibar, wenyewe wanapeleka Arusha.
Arusha ni nyumbani kwetu. Mashabiki sisi tunao wengi Arusha. Alikamwe kwao huko huko Arusha. Yaani Yanga nyumbani ndo Arusha. Wakitupeleka huko wameumia. Yaani hii ukisimama Nchale, ukikaa Nchale. Wakitupeleka Meja Samunyo usiseme, wakitupeleka Benjamin Mkapa usiseme. Popote sisi tutapata matokeo brother.
Kwa nini kirahisi kiasi hicho?
Tunaujua na kila sehemu Tanzania ni kwetu. Yeah.
Wa Official Mume, tumalizie tu hapo kuelekea kwenye mchezo huo wa dabi. Kuna wachezaji baadhi wanafananishwa na wachezaji wa Young Africans. Hasa ukiangalia Pacome wanasema Oura ni mzuri kuliko Pacome. Wewe sijui una maneno gani?
Kuna jinsi mpira. Oula ufanishe na Pacome. Pacome ameshafanya vitu vingi sana. Hadi sasa hivi MVP unashindwa kumpa. Kwa sababu MVP haikuwepo, imelala kipolo. Lakini MVP ni Pacome. Na MVP mwingine anayekuja ni Pacome. Pacome huwezi kufananisha na mtu yoyote, mchezaji yoyote katika Tanzania hii. Pacome mwache kama Pacome, afu watu wengine waje kufuata. Pacome anajua mpira brother. Tuache fitina, tuache majungu. Pacome anajua mpira. Aula Simba kaipa nini? Hajawapa hata kikombe cha kunywa maji. Unafananisha na Pacome. Pacome aliwapa ubingwa Yanga. Pacome huyo aliocheza nani finali? Pacome aliocheza vikombe vingi, aliwapa Yanga vikombe vingi takriban 4 katika ligi. Unafananisha na mtu mwingine? Bado kwanza tuache kwanza kufananisha hivyo.
Tuombe mvua inyeshe.
Inshallah tuombe mvua inyeshe.